Bwana asifiwe sana and good morning. Yes. Ni siku mpya hii ambayo Bwana ameifanya, ni siku mpya ambayo Bwana ametupa. Mpendwa, popote pale ulipo, jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe sana. Ni mzima na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Niko hapa na nimekuja tena ili nikakutia moyo, na leo nataka nikaweze kunenea mtu huyo ambaye anasikia kwamba amevunjika moyo. Anasikia siwezi endelea tena kwa sababu ya mambo yale ambayo nimekumbana nayo, kwa sababu ya zile hali ambazo nimekumbana nazo. Amevunjika moyo, ako karibu ku give up. Ku give up ni kukata tamaa kwa sababu ya vile mambo yanavyompeleka, kwa sababu katika hali hii ama hali nyingine huwa tunajipata ya kwamba tumevunjika mioyo. Mpendwa, umevunjika moyo, na kwa hiyo nataka nikakunenee asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, na nikwambie sauti ya Bwana inavyosema na maisha yako kipindi kama hiki ambacho unachosikia kwamba, ama kipindi kama hiki ambacho unahisi ya kwamba umewachwa, unahisi ya kwamba uko peke yako katika hali ile ambayo ungekuwa unaipitia. Na kwa hiyo wakati unapopitia kipindi hicho cha kuvunjika moyo, kwa sababu huwa tunajipata wakati mwingine tumevunjika mioyo kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya hali, kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya mazingara ambayo tuko, kwa sababu na hata ya marafiki, kwa sababu kuna ripoti zingine unaweza ukazipokea kutoka kwa marafiki na zikakuvunja moyo. Na kwa hiyo katika kipindi hicho ambacho umevunjika moyo, unahitajika ukafanye nini? Na je, katika kipindi hicho ambacho umevunjika moyo, je, kuna sauti ya Bwana ambayo huwa inanena na maisha yako katika kipindi hicho? Na saa hii na siku hii ya asubuhi ya leo ningependa nikakunenee, na nataka nikaweze kusoma neno liko katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 34 mstari wa 18. Hapo ndipo nataka tukaweze kusoma asubuhi ya leo, Psalms 34 and verse 18. Na inasema kwamba Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliobondeka roho huwaokoa. Jina la Bwana lipewe sifa, ya kwamba Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliobondeka roho, kwa sababu roho zetu huwa zinabondeka, huwa tunavunjika mioyo kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya hali, kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya kipindi fulani ambacho naweza kuwa ninakipitia katika maisha yangu, ama vile vile wewe mwenyewe unaweza kuwa unakipitia katika maisha yako na unakosa mtu wa kukutia moyo. Unajua, wakati mwingine tunapopitia hali ngumu ya maisha tunakosa watu wa kututia moyo, lakini na ashukuriwe Mungu wa mbinguni ni kwa sababu hata wakati tumevunjika moyo, Bwana yuko pamoja nasi ili atuokoe. Ndukiuge amen ni tondu wa kiugo kia Ngai. Bwana yu karibu nasi ili akaweze kutuokoa hata wakati mioyo yetu imebondeka bondeka kwa sababu ya mambo, kwa sababu ya hali. Bwana anasema kwamba yu karibu nao waliovunjika moyo na waliobondeka roho huwaokoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hiyo neno hilo linatuhakikishia kwamba Mungu yu karibu nasi sana nyakati za huzuni. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hata nyakati za kuvunjika mioyo na nyakati za kukata tamaa, Bwana yuko karibu nasi sana. Ingawa tunaweza kuwa hali hazituruhusu tukaweza kumuona, lakini katika kipindi hicho, mtu wa Mungu, kuna sauti ya Bwana ambayo huwa inanena na maisha yako na inakwambia kwamba niko karibu na wewe, wewe uliyevunjika moyo, niko karibu na wewe, na wewe uliyebondeka roho, niko karibu na wewe ili nikaweze kukuokoa kwa jina la Yesu. Na kwa hivyo neno la Bwana linatuthibitishia na linatuhakikishia ya kwamba katika hayo majaribu na katika kuvunjika moyo huko, Bwana yu karibu na wewe sana ili akuokoe kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitabu cha Isaya 41 Na mstari wa 10, Biblia inasema kwamba Mungu anasema kwamba usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiogope katika hicho kipindi. Mpendwa, neno la Bwana linasema kwamba usiogope na usifadhaike moyo. Ni nini kimekuvunja moyo asubuhi ya leo? Ni nini mpendwa? Ni kitu gani hicho ambacho kimekuvunja moyo? Ni kitu gani hicho ambacho kinakufanya ukose amani? Moyo wako umevunjika. Moyo wako unalia mbele za Bwana ukiuliza, Mungu wangu, Mungu wangu, kaĩ wagĩthire kũ? Ngai wakwa ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Mpendwa, kipindi kama hicho Mungu hajakuacha. Unajua, ifike mahali uvunjike moyo, inakuwa hali si rahisi, inakuwa hali inakuwa ngumu. Na kwa hiyo katika hali hiyo ngumu, Bwana anasema kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hiyo mstari huu wa 41, mstari huu wa 10 katika kitabu hiki cha Isaya 41 inatuthibitishia ya kwamba Mungu yu karibu nasi, yu karibu nasi sana katika mapambano yetu, ili akatutie nguvu, ili tukaupokee msaada wake unaohitajika katika kipindi hicho. Sijui ni kitu gani unachokipitia, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Bwana yu karibu nao hao waliovunjika moyo. Na kwa sababu yu karibu nao hao waliovunjika moyo, ndio maana yake asubuhi ya leo Bwana anasema kwamba usiogope katika mapito hayo, usiogope katika hali hiyo, usiogope katika hali hiyo ambayo inakufanya uvunjike moyo, ambayo inakusababisha uvunjike kwa moyo. Bwana anasema ya kwamba katika hali hiyo usiogope. Ni kwa sababu ya kwamba Mungu yu pamoja na wewe. Moyo wako usifadhaike. Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika kile kitabu cha Luka 14 na mstari wa kwanza. Bwana akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, ni kwa sababu mnamwamini Mungu na mimi niaminini. Haya ni maneno ambayo unahitajika ukaweze kuyachukua na kuyaweka katika moyo wako. Ingawa kuna mambo hayo mpendwa ambayo yanakuvunja moyo siku baada ya siku, lakini katika mambo hayo kuna sauti ya Mungu ambayo inasema usiogope, ni kwa maana niko pamoja na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna sauti ya Mungu ambayo iko katika usumbufu huo wa maisha. Kuna sauti ya Mungu ambayo inasema kwamba sitakuacha hata katika hali hii ambayo uko kwa sasa. Niko ili nikuokoe na nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, nitakushika katika mkono wangu wa haki ili nikuokoe. Neno la Mungu limesemaje? Ya kwamba yuko karibu nao hao waliovunjika moyo, huyu Bwana ili awaokoe. Waliobondeka mioyo kwa sababu ya matatizo na kwa sababu ya shida, Bwana yuko karibu nao ili awaokoe. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu akawaambia, mnamwamini Mungu na mimi niaminini. Ni nini kinafanya moyo wako ufadhaike asubuhi ya leo? Ni nini kinafanya moyo wako ukose matumaini? Ni nini kinafanya moyo wako uyumbayumbe? Mpendwa, kamwamini Mungu. Kamwamini Mungu katika hilo jaribu. Kamwamini Mungu katika hiyo changamoto. Kamwamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wafilipi 4 mstari wa 13 inasema kwamba Nayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Hata wakati nimelemewa, hata wakati ninaonekana niko chini, inahitajika ukaushuhudia moyo wako, na shetani ajue na adui ajue ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na unayaweza mambo yote kwake yeye huyo akutiaye nguvu. Hata wakati huu umevunjika moyo, hata kipindi hiki moyo wako umeinama, hata kipindi hiki moyo wako umebondeka, inahitajika adui ajue ya kwamba unayaweza mambo yote kwake yeye akutiaye nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo tunapohisi kushindwa, tunapohisi kushindwa, tunapohisi kulemewa na mambo, tunapohisi kupotelewa na nguvu katika hali zile ambazo zinatukumba kama wanadamu, inahitajika tukaweze kuelewa neno la Mungu linavyosema, na inahitajika tukaweze kukaa katika hiyo sauti ya Mungu ambayo inaongea hata katika machungu ya mioyo yetu. Mwathani Ngai arogocwo. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika kitabu hiki cha Wafilipi, mpendwa, huu ni ukumbusho ya kwamba kupitia Kristo Yesu tunaweza kupata nguvu tena na kusimama tena. Tunaweza tukapata nguvu tena na kuinuka tena. Jina la Bwana libarikiwe. Na vile vile tunaweza tutatiwa nguvu. Katika neno hili linatufundisha kwamba katika mambo hayo tutatiwa nguvu ili tukaweza kupigana na changamoto zozote zilizo mbele yetu na changamoto ambazo zimeinuka kinyume na maisha yetu kwa jina la Yesu. Ninayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Hiyo ni sauti ya Bwana inayoongea katika kuvunjika kwako kwa moyo. Sijui ni nini imekushinda, sijui ni nini nakulemea. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kuna sauti ya Mungu inayoongea na wewe, na sauti hiyo ya Mungu inayoongea na wewe katika kuvunjika kwako kwa moyo inatuhakikishia ya kwamba Mungu yuko karibu nasi hata nyakati za huzuni, hata wakati tunapotishiwa na maisha na tunapokata tamaa. Hiyo sauti ya Mungu iko pamoja nasi. Rĩtwa la Jehova ngerogocwo. Mungu hayuko mbali nasi kama vile ambavyo maybe ungedhania. Hata wakati unakaa unauliza, Mungu wangu kwani umeniwacha? Hakuna mahali Mungu ameenda. Lakini kwa sababu ya hali ya kibwanadamu na maumbile ya mwanadamu na kushindwa kwa mwili, huna mawazo. Sasa inafika mahali unaona kana kwamba Mungu amekuacha. Lakini mpendwa, mtu wa Mungu, Mungu hajakuacha. Kuna mwimbaji aliimba wimbo wa Kikuyu akasema kwamba andu no magutige no Ngai ndangĩgũtiga. Ni ciugo ici nĩcinjĩkĩraga hinya mũno, ya kwamba mwanadamu anaweza akakuacha kwa sababu mwanadamu ni kigeugeu. Mwanadamu ni kigeugeu. Lakini Mungu si mwanadamu ili aongee uongo, na Mungu si mwana wa Adamu ili ageuke. Na kwa hiyo, kwa sababu yeye si mwanadamu aongee uongo, akisema kwamba katika kuvunjika kwa moyo yuko na wewe, amini neno lake, yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu hayuko mbali sana vile ambavyo tungedhania yuko mbali nasi, lakini Bwana yuko karibu nasi ili atupe faraja. Mungu yupo pamoja nasi ili atupe amani, aponye mioyo yetu kule imepata majeraha, aponye mawazo yetu kule tumepata majeraha, sababu mioyo huwa inajeruhiwa kwa sababu ya zile challenges na yale matatizo ambayo tunayapitia katika ulimwengu. Mioyo yetu inapata majeraha, na kwa hiyo sauti hiyo inatuhakikishia kwamba Mungu yuko karibu nasi sana, ili akaiponye mioyo yetu na mawazo, ili akatuambie bado niko pamoja na nyinyi hata mwisho wa dahari, niko pamoja nanyi hata mwisho wa mambo yote, na sitawaacha hata kamwe.
Mwathani Ngai arogocwo. Kwa hivyo uponyaji uko mikononi mwa Mungu, na uponyaji huo ndio ningeomba ya kwamba Bwana, ninapomalizia wakati wa siku hii ya leo, nimwambie Bwana akaachilie nguvu zake katika maisha yako, na akaachilie amani katika maisha yako, na akaachilie, akaponye moyo wako na mawazo yako, ili ukaendelee kumwamini Mungu ya kwamba unayaweza mambo yote, hata katika hali hiyo ulioko saa hii. Sijui ni gani, lakini hata katika hiyo hali ulioko saa hii, mpendwa, unayaweza mambo yote kwake yeye akutiaye nguvu, kwa jina la Yesu. Si Bwana akubariki. Tukutane katika kipindi kijacho. Na si ninakupenda kwa jina la Yesu. Na si Bwana akulinde mpaka tuonane tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Asante sana. Ukibarikiwa na ujumbe, tumia rafiki yako naye abarikiwe kama vile ulivyobarikiwa. Shalom and may God bless you.